Naitwa Pastor Daniel Mgogo na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Mwaka 2021 ni mwaka wa mapinduzi kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Na bwana, imekuwa ni jambo kubwa sana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mwanamuziki Harmonize Konde Boy kumwona mwanamuziki mkubwa duniani Chris Brown kuicheza Attitude ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy, kijana kutoka Tandahimba Chitoholi, kapaswa anga.
Na Chris Brown sio mara yake ya kwanza kuweza kucheza nyimbo za wasanii wa Bongo. Kama unakumbuka hata mwaka jana tuliona aliweza kucheza ile ngoma ya Karantini ya Diamond Platnumz, na leo hii tumeona Chris Brown akicheza hii nyimbo ya Konde Boy ya ambayo inaenda kwa jina la, ambayo imetoka siku za hivi karibuni, inaenda kwa jina la Attitude.
Hasa bwana, hapa nisome comment za mashabiki wa mwanamuziki Harmonize Konde Boy wamefunguka hapa. Ni kwamba kuna comment ya mwanadada anaitwa Winnie, anakwambia yeye yuko Mbagala Chamazi, Dar es Salaam. Anakwambia hongera sana mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwa kuendelea kuvunja rekodi za mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma yako ya Attitude ni ngoma ambayo imekutambulisha kimataifa zaidi hadi mwanamuziki wa dunia Chris Brown kuweza kuicheza Attitude ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Juma, anakwambia yeye yuko Mtongani, Dar es Salaam. Anakwambia kwamba hongera sana mwanamuziki wa dunia Chris Brown kuicheza ngoma ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy, Jeshi Tembo wa Konde Gang. Naona pia kuna comment ya mwanadada anaitwa Asha. Yeye anakwambia yuko Singida maeneo ya stendi. Anakwambia anampongeza kwanza mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwa kuendelea kuvunja rekodi za mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu wapo watu wengi sana ambao walisema kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy akiondoka kwa Diamond Platnumz hawezi kufika mbali, atapotea na kurudi Tandahimba kule ambako alizaliwa huko Chitoholi.
Lakini pia kwa Harmonize nafikiri aweza akashuka kwenye game, kwa sababu Harmonize kila kunapokucha tumeona akitoa back to back nyimbo mpya kadri siku zinavyozidi kwenda.
Baada ya Chris Brown kucheza hii ngoma ya Attitude ya Harmonize Konde Boy, ni kwamba Harmonize Konde Boy ameandika ujumbe mrefu sana kumpongeza mwanamuziki wa dunia Chris Brown kwamba I appreciate you my bro Chris Brown kwa kitendo ambacho umekionesha kucheza ngoma yangu ya Attitude ambayo nimemshirikisha Awilo Longomba pamoja na Chibaba mzee wa Mwanza, mzee wa Sato. Harmonize hadi sasa haamini kwamba Chris Brown amecheza Attitude. Ni kwamba imekuwa kama ni ndoto kwake, kwa sababu Harmonize ana ngoma nyingi sana, lakini hakuna ngoma ambayo ilishawahi kuvunja rekodi kama hii ngoma ya Attitude. Lakini wale ambao walizungumza kwamba Harmonize ameondoka kwa Diamond Platnumz anakwenda kupotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ndio hao hao ambao leo hii wanashuhudia Diamond, ndio hao hao ambao leo wanashuhudia mwanamuziki Chris Brown kucheza Attitude ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Tunaona mwanamuziki Harmonize Konde Boy anaendelea kuipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wa Tanzania, na hatimaye Attitude imevunja rekodi na kuvuka anga za Marekani kwa mwanamuziki Chris Brown ambaye ana miondoko ya R&B pale Marekani. Na Chris Brown ni mwanamuziki ambaye amefanya ngoma nyingi sana na wakina DJ Khaled na wakina Tyga, wakina Ne-Yo na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa R&B pale Marekani. Sasa huenda Chris Brown akaja kufanya collab na mwanamuziki Harmonize Konde Boy kutoka Tanzania, kijana ambaye ametoka Tandahimba Chitoholi. Leo hii ngoma yake inachezwa na mwanamuziki wa dunia Chris Brown. Ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana. Na mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamefunguka comment nyingi sana kwamba inakuwaje mwanamuziki Chris Brown ameicheza Attitude ya Harmonize Konde Boy. Lakini hapa naona kuna mwanadada anaitwa Aisha anakuambia yuko Mwanza, anakuambia Kwamba nampongeza mwanamuziki Chris Brown kuonesha upendo kucheza Attitude ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy, msanii nimpendaye. Huyo nakwambia kwamba ni Harmonize anampenda sana. Okay bwana, lakini hapa naona kuna comment ya jamaa anaitwa Juma, yuko Tegeta, Dar es Salaam. Anakwambia kwamba anampongeza mwanamuziki Chris Brown kucheza Attitude ya Harmonize Konde Boy, kijana kutoka Chitoholi. Sawa sawa, mambo ni mengi sana. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Halima, yuko Mbagala, Dar es Salaam, anakuambia kwamba nampongeza mwanamuziki Harmonize Konde Boy kuendelea kutoa ngoma kali na ngoma ambazo zimepenya mpaka kumfikia Chris Brown msanii wa dunia. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye ngoma ya Attitude ya Harmonize Konde Boy. Ngoma imepenya na kumfikia mwanamuziki wa dunia Chris Brown, na ameicheza na kuappreciate kwamba Attitude ni ngoma moja kali sana, kwa sababu Chris Brown baada ya kuicheza hii ngoma ya Attitude ameandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wa Instagram na kumtagi mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwamba "I appreciate you, Harmonize Konde Boy, I like the song Attitude." Watu wanajiuliza na kuwaje mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameamua kuja kwa kasi kubwa mwaka huu, mwaka wa 2021. Kitu gani ambacho Harmonize anataka kukifanya kikubwa zaidi? Inakuwaje hii?
Watu wengi walisema kwamba mwaka 2021 ni mwaka wa mafanikio. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni nyota njema sana kwa msanii Harmonize kuweza kushika ile nafasi ya kwanza ambayo Diamond alikuwa akishikilia na Alikiba, lakini sasa hivi nafikiri mwaka wa 2021 ni mwaka wa Harmonize. Ndio maana tunaona kwamba ameweza sasa kupeperusha bendera zaidi kimataifa na kimataifa. Hii inawezekana kwamba sasa hivi usukani msanii atakayekuwa anazungumziwa sana sana ni atakuwa ni Harmonize kama atafanikiwa kuweza kutoa ngoma mpya na Chris Brown. Nadhani ni wakati wake sasa.
Huu ni wakati wa Harmonize Konde Boy, kijana kutoka Tandahimba, Chitoholi, ameanza kumtikisa Diamond Platnumz. Na ukiangalia mwanamuziki wa kwanza Tanzania kufanya kolabo na wasanii wa nje alikuwa ni Diamond Platnumz. Japo kuna wasanii wengi sana muziki wa Bongo Flava wa kongwe hawajawahi kubahatika kufanya kolabo na wasanii wakubwa duniani kama akina Chris Brown, wakina DJ Khaled, wakina Kanye West na akina Rick Ross. Zaidi ya Diamond Platnumz ndo aliwahi kufika Marekani na kufanya collab.
Kwa hiyo kwa kitendo cha Chris Brown kuweza kucheza hii nyimbo ya Attitude, hii nadhani itamuongezea chachu zaidi Konde Boy ili kuweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kupeperusha bendera kama na kuweza kupeperusha bendera na kuweza kushika ile nafasi ya kwanza kabisa ambayo Harmonize amekuwa akiililia. Nafikiri anataka kumdondosha Diamond, lakini Diamond naye amezidi kung'ang'ania. Lakini pia Harmonize anaweza kuvunja rekodi nyingi tu za Diamond Platnumz. Kwa hiyo na pia ninaona kuna comment pia ya Abdulrazak, anasema yeye yuko pale Chitoholi kabisa pale alipozaliwa Konde Boy. Anasema yeye anampongeza sana Harmonize kuweza kutoa nyimbo mfululizo na zimekuwa zikifanya vizuri sana.
Bwana, sawa sawa, lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa comment yako hapo chini kwa kitendo cha mwanamuziki wa dunia Chris Brown kucheza ngoma ya kijana kutoka Tandahimba Harmonize Konde Boy. Kwa sababu tumeona Harmonize ngoma zake zimekuwa zikipokelewa kwa namna moja ama nyingine, na Chris Brown leo kuonesha upendo kabisa mkubwa kucheza ngoma ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Na watu hawakutegemea kwamba Chris Brown atakuja kucheza ngoma za Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo ni kitendo ambacho Chris Brown ameonyesha upendo wa pekee kabisa ambao hata wasanii wengine wa Marekani hawajawahi kuonesha upendo kama wa Chris Brown kucheza ngoma ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy.
Na pia tumeona Watanzania wengi sana wameweza kuikubali na kuipokea hii nyimbo ya Attitude vizuri. Na ndio maana tumeona hata Chris Brown ameweza kuipokea na leo tumeona akiicheza pale, akicheza kwa ile miondoko yake.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.